Jiji la Nairobi leo lilijawa na Wakenya waliokuwa na hasira kutokana na kifo cha Albert Ojwang mikononi mwa polisi. Kuanzia asubuhi, waandamanaji walikusanyika katika maeneo tofauti ya jiji wakiimba na kupeperusha mabango yenye ujumbe wa wacheni kutuua na haki kwa Ojwang. Hali ilipamba moto muda mfupi baada ya saa 4 asubuhi maafisa wa polisi walipoanza kurusha vitoza machozi ili kuwatawanya waandamanaji. Licha ya makabiliano, azma ya waandamanaji haikuishia hapo. Kwa saa 5 hivi hadi majira ya saa 11 jioni ilikuwa ni vita hapa, vita pale. Hayo yakijiri, mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA imetambua maafisi 17 wanaodaiwa kuhusika katika kukamatwa, kuhamishwa na kuzuiliwa kwa Albert Ojwang na sasa washukiwa katika uchunguzi wa mauaji hayo ambayo bado unaoendelea.
There's a likelihood that he may interfere with the investigations.
Tayari maafisa watatu wakiwemo afisa msimamizi wa kituo cha Central Samson Talam wamekamatwa. Licha ya Lagat kujiondoa kazini kwa muda, Wakenya wanataka ajiuzulu, huku wanaharakati wakitaka akamatwe kwa kuhusika na kifo hicho. Waandamanaji wameapa kurejea kwenye maandamano hadi matakwa yao yatakapotimizwa. Sharon Momanyi, NTV.